Biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania.
Tulikuwa na lengo la kutoa huduma na huduma yenyewe ni huduma ya TIN number. Kwanza huduma hiyo inatolewa bure, hailipiwi chochote. Lakini nikasema pia TIN hizi ni tunazitoa kwa mujibu wa sheria, na sheria ya fedha mwaka 2023 imesema kila raia mwenye umri wa kuanzia miaka 18 apewe TIN number kama wanavyopewa namba za NIDA. TIN ni kirefu cha neno Taxpayer Identification Number au namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Lakini hizi TIN ziko za aina mbili. Sawa eh? Ziko za aina mbili. Tuna moja tunaita business TIN, nyingine tunaita non-business TIN. Sawa sawa? Business TIN na non-business TIN. Yaani TIN ya biashara na TIN ambayo si ya biashara. Kwa hiyo tunazozitoa leo au ambazo tulizoachia hapo ni TIN ambazo ni non-business. Sawa eh? Ambazo zina kazi nyingi sana. Zina kazi nyingi sana. Kazi mojawapo ya TIN, sasa hivi huwezi kusajili ardhi kama huna TIN number. Huwezi kusajili ardhi kama huna TIN number. Sasa hivi huwezi kupata leseni ya chombo cha moto kama huna TIN number. Sawa sawa eh? Huwezi kupata leseni kama huna nini? Kama huna TIN number. Umemaliza chuo au bado uko chuoni ukajiongeza, ukaona ngoja niweke hata ki M-Pesa ya Tigo Pesa ya Tinma, huwezi kuweka kama huna nini? Huna TIN number. Sasa serikali imeona badala ya huyu mtu wakati ule sasa anataka kufanya biashara ndo anaanza kutafuta TIN number. Kwa nini asipewe mapema TIN number yake kanayo ambayo kwa wakati huu tutaita nani? Business. Sawa? Kuna swali pale pia kuuliza.
Kwa majina naitwa Evans Joseph, ni mwanafunzi wa chuo cha mipango, degree ya finance mwaka wa pili. Swali langu ni moja tu. Je, TRA ina mamlaka ya kufunga biashara ya mtu kama atakuwa hajalipa kodi kwa muda uliopangwa?
Mamlaka si maana yake si sheria eh? Ya. Sasa kujibu swali hilo, mamlaka ipo, sawa eh? Mamlaka ipo. Sheria inaelekeza mtu ambaye hajalipa kodi kwa muda uliopangwa. Of course kuna hatua nyingi za kisheria kwanza kabla ya kufika huko kwenye kufunga. Kuna kumpa reminder, kwa maana kumkumbusha unadaiwa, reminder ya kwanza, ya pili, ya tatu, sawa eh? Alafu ya pili, hiyo ni hatua ya mwisho sana ya kufunga biashara ya mtu. Lakini tunaposimamia sheria za kodi, sawa eh? Tunasema kuna kusimamia sheria, alafu pia kuna kutumia busara katika kusimamia sheria. Katika utendaji wetu wa kazi, swala la ufungaji wa biashara za watu tulishaliacha. Sawa eh? Tulishaliacha. Sasa hivi tunakusanya kodi kwa urafiki na kwa ukaribu zaidi na walipa kodi. Kwa sababu ukimfungia mtu biashara yake unamdai, si ndio? Sasa ukifunga ile biashara, si ndio umefunga kabisa deni lisilipwe, si ndio? Ndio umefunga kabisa deni lisilipwe, sababu sasa hana means nyingine ya kulipa hilo deni. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunaingia na makubaliano. Kama unadaiwa kodi, kwanza tunasema kama unadaiwa kodi na imefika kipindi cha kulipa umeshindwa kulipa, toa taarifa.
Biashara au wananchi wanaweza kujaribu kuepuka kulipa kodi au wakawa wanafanya udanganyifu. Hiyo changamoto mnaikabili vipi kama TRA?
Dada ameita ukatili wa kodi, kwa hiyo ni ukatili. Kodi ambayo ni stahili, kwanza kabisa ni mifumo tuliyoanzisha ya ukusanyaji wa kodi. Kwa mfano tumezungumzia issue za mashine za EFD, si ndio? Mashine za EFD za kutolea receipt. Zile mashine ziko intact au zimeunganishwa na mitandao ya TRA moja kwa moja. Kwa kila anapotumia ile mashine basi taarifa zake zinakwenda TRA. Hiyo ni njia mojawapo ambayo tumetumia mbali ya kumsaidia mfanyabiashara katika kutunza kumbukumbu zake, lakini pia inatusaidia na sisi kukusanya kodi ambayo Ambayo ni sahihi. Naitwa Filipo Eliamini, ni afisa msimamizi kodi mwandamizi, natokea Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma. Leo tuko hapa katika chuo cha biashara CBE. Kwa tukio moja tu, ni tukio la kupokea memba au wanachama wapya wa vilabu vya kodi, na tukio hili limejumuisha vilabu vya kodi vya chuo cha mipango, lakini pia chuo cha CBE na chuo cha UDOM. Ni utaratibu wa kawaida, tumekuwa tukikutana kila mwaka kwa ajili ya kupokea memba wapya, na leo hii tuko hapa CBE kwa ajili ya kupokea memba hao wapya. Kimsingi TRA ilianzisha utaratibu huu wa kuwa na vilabu vya kodi kwa wanafunzi wa shule za sekondari, lakini pia kwa wanafunzi wa vyuo kwa lengo la kutoa uelewa wa masuala mbalimbali ya kikodi. Kama tunavyofahamu, wanafunzi hawa ndio walipa kodi wa baadaye. Kwa hivyo tukiwajengea uwezo mzuri leo wa kufahamu masuala mbalimbali ya kikodi, itawasaidia nao baadaye kuwa walipa kodi wazuri, lakini vile vile tukawa na jamii ambayo itakuwa na mwamko wa ulipaji wa kodi. Kama misemo inavyosema, samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumeona ni vyema au mamlaka imeona ni vyema kuwa na utaratibu huu wa kuwapa elimu ya kodi wanafunzi wakiwa vyuoni, lakini pia wakiwa katika shule zao za sekondari. Na leo tumehitimisha hapa CBE, lakini pia tumeondoka na mikakati mbalimbali ambayo tutaitekeleza katika kipindi cha mwaka mzima. Tumeweka mikakati ya kufanya vipindi mbalimbali vya semina kwa kujumuisha wanafunzi wote wa vyuo vyote, kuwapa semina mbalimbali ya elimu ya kodi. Lakini pia tumejiwekea mikakati ya kuwa na mashirikiano ya pamoja katika matukio mbalimbali, hasa matukio yale ya graduation au mahafali ya wanafunzi wale wanachama wa Tax Club ambao wanahitimu. Tumekubaliana kwamba kila mwaka tutakuwa na mahafali moja ambayo itakuwa ina combine wanafunzi wa vyuo vyote hivi vitatu vya Tax Club. Na kwa mwaka huu tumekubaliana mahafali yatafanyika mwezi wa 5 na yatafanyika katika chuo cha mipango. Lakini pia tumekubaliana kwa pamoja kama member wa Tax Club tuhakikishe pia na vyuo vingine vilivyobaki ambavyo viko hapa Dodoma, basi na vyenyewe vinaingia katika utaratibu huu wa kuwa na vilabu vya kodi. Na kwa kuanzia tumejipanga kuelekea katika chuo cha St. John, ambapo pia tutakwenda kuhamasisha wenzetu kule nao pia waweze kuanzisha vilabu vyao vya kodi. Lakini pia viongozi hawa na wanachama wa Tax Club tumekubaliana kwamba katika mwaka huu wa fedha basi kila chuo memba wake watazunguka kwenye jamii ya wafanyabiashara inayozunguka kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali ya masuala ya kikodi, kwa sababu tayari sisi kama mamlaka tumeshawapa uelewa huo, basi na wao watapita huko kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali wafanyabiashara, hasa wale wanaozunguka katika maeneo yao yale ya chuo. Ukiangalia kwa ujumla ni programu ambayo zitakuwa ni nzuri sana na tunaamini zitakuza uelewa wa masuala mbalimbali ya ulipaji wa kodi katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Niseme tu wanafunzi hawa wana mwamko mkubwa sana wa masuala haya ya kikodi. Kwa hivyo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa huu wa Dodoma tutaendelea kuwapa sapoti kwa wakati wowote watakapohitaji, ili adhima yao ya kupata uelewa wa masuala ya kodi iweze kutimia. Asante sana.
Kwa majina naitwa Modesta Ariza, mwanafunzi wa mipango, kozi ya Human Resource Management mwaka wa tatu. Kodi ina faida nyingi sana katika nchi yetu. Kwanza kabisa, kodi inasaidia kuendesha serikali, huduma za umma kama vile afya, elimu, miundombinu, usalama na ulinzi. Pia kodi inasaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kutoa fedha zinazogharamikia miradi ya maendeleo, mfano miundombinu na huduma za kijamii kwa wananchi. Pia kodi inasaidia kudhibiti mfumuko wa bei kwa kutengeneza mazingira bora ya biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kodi, kwa namna hiyo kodi ina umuhimu sana katika nchi yetu. Na washauri wanafunzi wenzangu kudai risiti wanaponunua, pia wanapofanya biashara watoe risiti.
Kwa majina naitwa Ibrahim Saad Jihad, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango, pia ni mwenyekiti wa Mipango Tax Club kwa kampasi zote za hapa Dodoma za Chuo cha Mipango.
Leo tumeweza kufanikisha kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanafunzi wapya waliojiunga katika klabu zetu, hususan kwa chuo cha UDOM, CBE, St. John pia na Mipango. Rai yangu ya siku ya leo nipende kuwaalika wanafunzi wote ambao bado hawajajiunga katika kujiunga na Tax Club au Tax Association wajiunge na hawajachelewa bado. Nipende kuwakaribisha wote ambao wanatamani kujua elimu, wanatamani kupata elimu, wanatamani kujua sheria na kanuni mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kodi, wakaribie katika Tax Club, CBE, UDOM au chuo cha Mipango na St. John. Kwa ujumla nipende kuwakaribisha wanafunzi wote wote wa chuo cha Mipango na tutazidi kuwaalika katika join kwenye program zote ambazo tunatamani kuanzisha na kuendelea nazo kwa wakati huu. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Salaganda Joseph, ni mwanafunzi wa CBE Dodoma Campus, pia ni mwenyekiti wa Tax Club. Napenda kuwashukuru wote wanafunzi walioungana nasi kama Tax Club katika sherehe yetu ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Napenda kuwashukuru wote walioniunga mkono, serikali ya wanafunzi ya CBE pamoja na management. Nawashukuru sana kwa kunipa na support yenu katika sherehe hii. Hivyo basi napenda kuwashukuru sana, asante sana.